Siku ya leo wakati ukiagwa mwili wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli pale katika uwanja wa Uhuru, yametokea matukio mbalimbali, na kama ulikuwa ukifuatilia kupitia live ambayo ilikuwa ikiruka kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, na maana utakuwa uliona wasanii mbalimbali ambao walikuwa wamejitokeza pale, na moja ya jambo ambalo limevutia zaidi ama mtandaoni limepata nafasi ya kusambaa sana ni tukio la mwimbaji Diamond Platnumz kuwa karibu na mkurugenzi wa EFM pamoja na TVE. Lakini pia si hivyo tu, uwepo wa wao wawili kuwa karibu na msanii Harmonize pia umefanya ukaleta hoja nyingi sana na mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Wawili hawa walishawahi kuhusishwa na stori za kutokuwa na usawa kutokana na media zao ambazo walizianzisha, wakadai kuna mvutano baada ya Diamond pia kutokusikika ngoma zake zikipigwa katika vituo vya EFM pamoja na TVE. Lakini pia maneno yakaenda mbali zaidi, wakidaiwa kwamba baada ya kuonekana baadhi ya watangazaji wakihama kutoka kituo kimoja na kwenda kituo kingine. So watu wakawa wanaamini huenda kutakuwa kuna ugomvi mkubwa sana na labda isingekuwa rahisi kwa wawili hao hata kukaa sehemu moja kuzungumza. Sasa Ayo TV inakuonyesha baadhi ya picha za matukio ambayo yametokea katika uwanja wa Uhuru pale baada ya wawili hawa kukutana na jinsi ambavyo walivyokuwa wamekaa karibu na hata kuzungumza.